Wa kwanza Eliudi Shizia Mwashirindi, RPC, hakikisha mtu huyu anakamatwa popote alipo. Wa pili Rashidi Charles Mwashirindi atafutwe mahali popote, afikishwe kwenye vyombo vya kisheria. Watatu Rasco Wilihadi Mwashirindi, yani hiyo familia Mwashirindi imejiamulia, yani kama ina utaratibu wake, atafutwe mahali popote, akamatwe, ajilete mwenyewe, ikishindikana kwa nguvu, afikishwe katika vyombo vyetu vya kisheria. Michael Pondambali Msukwa akamatwe mahali popote. Watano Rafaeli Alinas Mwambara, tena linafanana na jina lako Mwambara, sijui ndio wewe. Kama ndio wewe tuondoke na wewe hapa hapa, na ndio maana wamekimbia, si ndio eh? Huyu Rafaeli Mwambara atafutwe mahali popote. Kwa kuanzia wa mwisho ni Yona Watson Mwambara. Hawa sita, iwe jua iwe mvua, lazima tuwatie nguvuni. Na hawa naanzia, hawa tunaanzia. Uharibifu ule unatokea, yani kama serikali haipo. Kuanzia sasa, msimamishe mtendaji wa vijiji vyote vinavyozunguka msitu ule, wasimamishe watendaji wa kata. Mtendaji wa kata hii
Imekuja juzi.
huyo aliyoondoka popote alipo, sio huyo wa juzi, huyo aliyokuwepo alikuwa na act kama mwalimu. Ukae pembeni, utapisha uchunguzi. Afisa tarafa hii akae pembeni, apishe uchunguzi. Afisa misitu wa halmashauri ya Mbozi akae pembeni, apishe uchunguzi. Afisa mazingira wa halmashauri ya Mbozi akae pembeni, apishe uchunguzi. Katibu tawala wa mkoa, unda kamati maalum kuwachunguza wote hawa niliowasema wasimame na kuchunguza maeneo. Kwa nini hali hii inatokea? Tena wanajisifia muda mrefu, yani kama wanataka kuhalalisha kwamba hili jambo limeshindikana. Hatujashindwa. Kama mmeshindwa ni nyinyi, serikali haijashindwa. Wenye viti wa vijiji kilichoathirika vyote vinavyozunguka vile, RPC wote wakamate na vitongoji wote wawe ndani, ili watusaidie kupatikana hao waharibifu wa kweli. Awe anatoka Vwawa, anatoka sijui wapi Tunduma, wote tutawapata, na waahidi wote tutawapata. Hatuwezi kukaa hapa tukachekeana chekeana wakati nchi inateketea, uharibifu mkubwa, alafu tupo viongozi tunapokea mishahara kila mwezi, hatumsaidii rais. Nilisema mahali fulani, kama nikishindwa kumsaidia rais, niko wa kwanza mimi kumwambia mama, nimeshindwa, mlete mtu mwingine Songwe. Nimekuja hapa kumsaidia.
Wananchi wa Hezya, kata ya Hezya kwa ujumla, sio wanufai, yani sio watu ambao wanatumia mkaa katika shughuli zao za kila siku, kupikia na mambo mengine, lakini tunatuhumiwa kwa ajili ya uharibifu wa mazingira hasa kwa ukataji wa mkaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara nyingi sana tumekuwa tunashuhudia zinaweza zikapita hata pikipiki 10 zimebeba mkaa, tena gunia mbili mbili, zinatoka huku mpaka mjini Vwawa.
Sasa jambo hili linatupa maswali kidogo kwamba hawa watu mpaka wanatoka msituni wanapita na pikipiki mpaka Vwawa, ina maana hakuna namna yoyote kwamba labda watu hawa wakaonekana au wakakamatwa ili waweze kuhojiwa kwamba huu mkaa wanaukata wana kibali au wana tatizo gani.
Hata mimi mwenyewe nasikitika, na hapa naona kwamba kamati endelee kufanya msisitizo zaidi juu ya kulinda ule msitu, lakini wale wahusika wakuu wakamatwe na wafanye nini, washughulikiwe jinsi ipasavyo. Sasa wanapo wakosa wale kuwakamata watu wengine, ndiyo shida yetu.
Hali hii kama tutaendelea kuvumilia, hatutaacha uharibifu huu wa mazingira, tunaenda kwenye hali mbaya. Hatutaweza kupata kahawa, hatutaweza kupata mahindi, hatutaweza kupata maharage. Kwa hiyo niwaombe wana Hezia, tutunze mazingira yetu, tutunze misitu yetu ya asili. Vijana tuna haraka ya pesa, lakini haraka ya pesa tunaharibu mazingira.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.